Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine natumai mzima na buheri wa afya. Mtazamaji wangu, leo hii moja kwa moja tutaweza kuzingatia kile ambacho kimeweza kugonga vichwa vya habari na kuchapishwa na gazeti la Nipashe, kwani limeweza kuzungumzia wagombea urais wagawana nchi, hatua ambayo inaonekana kutokuwa jambo sahihi. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia. Haya yote ni kutokana na pendekezo nzito ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kulipigia kampeni liweze kufanyika ama kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila kabla niweze kufanya hivyo, kwanza kabisa ningependa ufanye jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, kwani iwapo utaweza kulike video hii basi moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia taarifa za siasa katika taifa la Tanzania. Vile vile ningependa support yako iwapo wewe hapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kubonyeza alama ya like pamoja na maneno yaliyoandikwa subscribe. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa ama katika headline ya gazeti la Nipashe imeweza kudai ya kwamba wagombea urais wagawana nchi, hatua ambayo ni makosa makubwa kutokana na kile kilichokuwa kikipangwa naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, mbinu aliyokuwa akiitaka kuifanikisha Mheshimiwa Tundu Lissu ili idadi kubwa ya wafuasi wanaozidi kumuunga mkono wasiweze kuelekea katika njia isiyokuwa sahihi, ni ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuomba vyama vya kisiasa vyote katika taifa la Tanzania isipokuwa chama cha CCM ambacho kimemteua Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ila vyama vingine vyote vya kisiasa viweze kushirikiana na chama Chadema, na kwa kuwa chama Chadema kutokana na ufuasi na mvuto wa kisiasa hata uongozi wa mwenyekiti wao ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu, hao viongozi wengine wote wa vyama vya kisiasa waweze kuvunja fomu ama kutochukua fomu kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025, kwani moja kwa moja itakuwa ni afueni kubwa kwa CCM kuona jinsi ambavyo vyama vingi vya kisiasa vitakuwa vikiwania kiti cha urais, kwani kura hizi zitaweza kupotezwa zikiwapa viongozi wa CCM nafasi bora kushinda katika nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hatua ambayo iliweza kusababisha Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake alikuwa akitaka kufanikisha kujaribu kuaminisha viongozi wote wale wa vyama vingine wanaopigania urais ni vyema iwapo ingeweza kutupilia mbali azma hizo zao za kuwania kiti cha urais na waweze kujiandaa kwa ajili ya kujenga serikali ya awamu ya saba. Kama kweli wanaozidi kuwania viti vya urais ama kiti cha urais kwa vyama tofauti tofauti vya kisiasa katika taifa la Tanzania, kama wapo na nia kweli ya kufanikisha na kusaidia maendeleo katika Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai na kuwaomba ni vyema muweze kusitisha azma zenu za kuwania urais, ila kutokana na nyinyi kuwa na ajenda moja kuhusiana na jamhuri hii ya Tanzania, niungeni mimi mkono. Na ndipo ambapo kinyang'anyiro kiweze kuwa kati ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoka CCM, Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka chama Chadema. Ni viongozi wawili pekee ambao wangekuwa wakiwania kiti cha urais, hatua ambayo ingekuwa vyema na ya kufurahisha iwapo hivi sasa viongozi hao wengine wangeweza kukubaliana na alichokipendekeza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Hivi sasa sote tunatarajia Mheshimiwa Tundu Lissu atakapoachiwa, huenda mfumo kama huo ukaweza kutumika. Mtazamaji wangu, amini usiamini, vita hivi vya kisiasa vitaweza kulemea CCM iwapo mbinu hii itaweza kutumika, kwani Kura ambazo zingeweza kwenda katika vyama tofauti tofauti vya kisiasa, moja kwa moja kura hizo zitaweza kuelekezwa katika chama kimoja, na chama hiki ni chama Chadema, ambapo mwenyekiti Tundu Lissu, sote tunafahamu balaa alio nalo katika siasa za taifa la Tanzania, jinsi gani ambavyo yupo na ushawishi, sio kwa wakubwa, sio kwa wadogo. Na hivi sasa mbaya kabisa, kutokana na Mheshimiwa Tundu Lissu kupata imani ya vijana wa Gen Z ambao hawakuwa wakipiga kura katika miaka ya nyuma iliyopita, hivi sasa kizazi hiki kipya kitakuwa kikishiriki katika upigaji kura wa mwaka 2025, hatua ambayo kwa mara nyingine inazidi kujitokeza. Sote tunafahamu kabla ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai ya kwamba kweli nina ajenda na pia ningependa taifa hili la Tanzania kuwa katika mwelekeo sahihi, ila hataweza kulifanikisha yeye peke yake, ila kwa support ya wafuasi wake, kwa support ya Watanzania. Na ndipo ambapo ukilinganisha alichokizungumza No reform no election, aliweza kudai ya kwamba kwa ushirikiano ambao atakuwa ako nao kati yake pamoja na vyama vingine vyote vya siasa katika taifa la Tanzania isipokuwa chama cha CCM, basi kama kweli wataweza kususia upigaji kura, mtazamaji wangu, itakuwa mbaya kabisa, kwani ni nani ambaye ataweza kwenda kupiga kura za moja kwa moja kwa kiongozi mmoja ambaye kiongozi huyu ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoka CCM? Hivyo basi hangependa kufanya hivyo na angeweza kulazimisha hata kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, pia kufanikisha mabadiliko ambayo anazidi kuyaomba Mheshimiwa Tundu Lissu ili ifikiapo siku ya kura uchaguzi uweze kuwa wa huru na haki, ili viongozi hawa wawili watakapokuwa wakiwania nafasi hizo za urais waweze kuwapa Tanzania jukumu la kuchagua kiongozi sahihi katika nafasi ya kuingia kama kiongozi wa serikali ya awamu ya saba ama kiongozi atakayeingia kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo ilikuwa ikimweka mbele Mheshimiwa Tundu Lissu kushinda katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Na ndipo ambapo mwisho wa siku tumeshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu bado kuna changamoto anazozidi kuzipitia chini ya viongozi hawa serikali ya awamu ya sita. Kwa njia moja ama nyingine, mtazamaji wangu, natumai unaelewa ni kipi ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu anaweza kukifanya iwapo leo hii ataweza kuachiwa huru ili ashiriki katika kampeni, aendeleze rali zake mikoa mbalimbali katika taifa la Tanzania kabla ya uchaguzi huo mwaka 2025 kukamilika ama kuisha, kabla ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru na pia kupewa muda kwa ajili ya kupiga kampeni zake za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, hapa kuna picha halisi ambayo inayozidi kujitokeza, na ndipo ambapo kama alivyokutangulizia mbeleni katika gazeti la Nipashe limeweza kudai ya kwamba wagombea urais wagawana kura ama wagawana nchi. Nchi ni wananchi wanaoishi na ndio ambao watakaokuwa wakipiga kura, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu hangependa viongozi hao wote wanaogombea urais kura ziweze kugawanyika, nchi ziweze kugawanyika, ama watu waweze kutokuwa na umoja bali uwe na utengano. Mheshimiwa Tundu Lissu aliamini sana ushirikiano na sio utengano, ila kile kinachozidi kushuhudia hivi sasa ni utengano ambao unazidi kuweka CCM katika nafasi bora kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukizungumza, mambo ya ushirikiano na sio utengano ambao unazidi kusababisha kusambaratisha kura. Mtazamaji wangu, nitakupigia hesabu ya haraka. Iwapo kwa kweli kuna watu wanne na upo na matunda ambao ungependa kugawana, mtazamaji wangu, amini usiamini, shares hazitakuwa za kutoshana iwapo hawa wanne utaweza kuwabakisha kuwa wawili, kwani hawa wawili watakuwa na nafasi bora ya kupata kura za wingi na sio utengano kwa haraka kulinganisha Na wale ambao watakuwa wanne ambao kura hizi kiongozi atakayeshinda ni mmoja, hawa watatu watakuwa wakipoteza, kulinganisha na jinsi ambavyo wawili ambapo mmoja lazima atapita, mmoja aweze kuanguka. Hivyo basi jukumu la Watanzania litakuwa rahisi kuchagua kati ya viongozi hao wawili. Sasa mtazamaji wangu, wewe niambie, utakubaliana na alichokuwa kikipanga Mheshimiwa Tundu Lissu kukifanikisha kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 uweze kuwa na viongozi wawili pekee wa kuwania kiti cha urais, ama kinachozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa la Tanzania? Wagombea wa urais takriban wangapi? Karibu ya 9 katika nafasi moja ya urais. Mtazamaji wangu, itakuwa ni upotoshaji ama kupoteza kura, jambo ambalo litakuwa vigumu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kufanikisha baadhi ya mambo mazuri ambayo amekuwa akitamani kuyaona katika taifa la Tanzania. Sasa utakachofanya mtazamaji wangu ni vyema iwapo utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, na vyema kabisa iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.